Crazy Rocket now available on PMBet.
Mpaka awe bora kukuzidi wewe. Sasa ukiangalia katika hali ya uhalisia, itazame Yanga, itazame Simba. Simba ni timu ambayo msimu huu tunawapa kongole kubwa sana kwa kusajili idadi kubwa ya wachezaji ambao tunaamini wana quality kulingana na maeneo waliotoka, si ndio?
Yeah.
Kwa numbers, lakini pia ile overall performance tunawaona mchezaji mmoja mmoja, umemtaja hapo Mohamed Bajaber, performance yake akiwa Kenya ilikuwa wonderful, lakini pia umemtaja hapo mtu kama Neo Maema, tunafahamu ametoka timu kubwa na anajua namna ya kucheza big match. Lakini pia Lucien Delorme tumemtaja, mmoja kati ya mabeki ambao ana rekodi nzuri sana Maritzburg United, amecheza na ana uwezo mkubwa sana.
Alishawahi kuwa beki bora wa msimu.
Yes, na ana hiyo quality ya kushindana, si ndio? Tunazungumza mtu kama Nabi Kamara kwenye eneo la midfield, namna ambavyo kwa muda mchache ameonyesha vitu vizuri. Hatukatai timu imesajili vizuri.
Soa yule pale,
Timu imesajili vizuri. Jonathan Sowah plus baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wameingia msimu huu wengi sana, kina Nangu tumewaona akiwa na JKT, performance bora sana.
kina Yakubu, kina Nangu
Lakini issue ni kwamba inakuja lazima Fadlu akubali kwamba yeye ana idadi kubwa ya wachezaji wazuri ambao hawajapata muunganiko, na hiki ndio kitu ambacho inawezekana mashabiki hawataki kukisikia, kwa maana ya kwamba una idadi nzuri ya wachezaji ambao umewaingiza kwenye kikosi chako, lakini bado wanatafuta namna bora ya kucheza. Unacheza na timu ambayo tayari ina muunganiko, ambayo inapachikia tu baadhi ya wachezaji kwenye maeneo machache machache. Maana yake ni kwamba yule ambaye ana hiyo advantage ya kuingiza baadhi ya wachezaji wachache wachache kwenye maeneo machache, maana yake ndio advantage ya kushinda game. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kwamba unakwenda kucheza na timu hiyo nzuri, maana yake approach yako ya mchezo na mchezaji mmoja mmoja kwa kujua namna gani naweza nikamzuia mpinzani ambaye ana ubora, ndio ambao unaweza ukakupa matokeo kwenye game kama hii ya dabi ya Kariakoo. Kwa mimi naamini Fadlu hataki kujificha kwenye kichaka chochote kile, kwa sababu yupo katika wakati ambao anatakiwa kuwaaminisha mashabiki wa Simba kwamba msimu huu ni msimu wa kwenda kupata mafanikio. Angekuwa muwazi kama anasema mechi ya leo endapo nitapoteza, bado nitakuwa na muda wa kuijenga timu kwa michezo kadhaa ili niweze kupata matokeo.
ameshaondoka huko sasa hivi.
Lakini mimi ninavyofahamu mpira wa Tanzania ulivyo na mashabiki wetu walivyo, kama itatokea unapoteza mchezo halafu maneno ambayo watu wameyasikia kuelekea mechi yalikuwa hivi, baada ya mechi ukabadili ukasema wenzangu wana faida ya kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wazuri ndio maana wamenifunga kwenye mchezo wa leo, mashabiki wengi wanaweza kukugeuzia kibao kwamba ulituambia kwamba wewe una uhakika kwamba wale ndio wana pressure kukuzidi wewe. Sasa inakuwaje watu wenye pressure ndio wamekuja kuishinda mechi kuzidi wewe?
Sawa, sasa twende kiufundi. Twende kiufundi. Inawezekana ni kauli ya kishujaa. Kuna wakati pia makocha wanaweza wakatumia kauli ili kuwa emphasize au kuwa encourage au kuwa boost pia wachezaji pamoja na mashabiki kuelekea kwenye mechi yenyewe. Lakini kwenye kitaalamu kiufundi, yeye ndo anaweza akajua anaingiaje na kuhandle hiyo game au hiyo pressure. Lakini kifundi Simba ukiangalia maingizo aliyoingiza, utofauti wa mechi zake za dabi alizocheza Fadlu Davids na utofauti ambao kwa sasa amepata depth, kwa maana kikosi ambacho kina wachezaji wengi wa akiba ambao wanaweza wakaenda kumpa kitu, kwa maana hizo X factors, mchezaji ambaye anaweza akaenda kaongeza lolote, utofauti na mechi alizocheza. Kama aliweza kucheza akiwa na kina Debora, kina Okejepha kipindi kile, akiwa na kina nani wale, kina Ateba, si ndio? Bado akasumbua, alifungwa na Yanga, nakumbuka ile goli moja la Mazabe Mazabe iliyotokea round ya ilikuwa ni ngao ile, si ndio? Lakini baada ya hapo tuliona walivyocheza, tukaona walivyocheza mechi ya mwisho ile baada ya dabi kuahirishwa, unajua aliingia na upepo, aliingia na ubaridi bila kujiandaa kabisa, tukaona Yanga walivyo outshine. Lakini ukiangalia namna ambavyo walicheza msimu jana na kikosi walichonacho kwa sasa, Fadlu Davids kuna kitu chochote ambacho anaenda kukiongeza cha tofauti kikubwa na msimu uliopita?
Nafikiri kitu pekee ni kuwa na ongezeko la chaguo la wachezaji pale anapokuwa kazidiwa kimbinu, hasa kwenye dakika ambazo anaona mpinzani ana ubora ndani ya uwanja, ndio kitu ambacho nakiangalia. Binafsi nina wasiwasi na Simba kwenye eneo la ulinzi, na hii ni ukweli kwa sababu msimu uliopita moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaiangusha Simba ilikuwa ni katika eneo la defense, na yes, walifunga idadi kubwa ya magoli licha ya kwamba timu ilikuwa na changamoto pia labda kwa kupoteza nafasi nyingi, licha ya kwamba inafunga magoli mengi, lakini defense ya Simba haikuwa strong sana, kwa maana ya Maloni alikuwa anatupiwa sana lawama, lakini pia kuna nyakati ikicheza partnership ya Karago na Hamza, tunaona mistake ndogo ndogo zinatokea.
Kabisa, kwa sababu kwenye eneo la kufunga walifunga magoli mengi. Shamuona hapo.
Sasa kwa nini na wasiwasi na defense ya Simba? Kwanza moja, kuna kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kufahamu. Simba ukiitazama unaweza usipate nafasi ya kusema kwamba hiki kikosi ndo naamini kinakwenda kuanza kwenye dabi ya Kariakoo.
Kwa maana ya kuangalia quality ya wachezaji, lakini pia namna ambavyo Yanga unaona wanaweza ka approach hii game, kwa sababu Yanga kuna maeneo mengi ya kwao yanatabirika kwenda kuanza hivyo kwenye mechi kama hii kubwa ya dabi ya Kariakoo, tofauti na Simba. Sasa kwenye defense ya Simba, kwa nini na wasiwasi? Ukitazama Lucien Delorme ambaye ndo amecheza sana mechi za pre-season, lakini pia kwenye mechi hii ya Ngao ya Jamii inawezekana akawa na nafasi kubwa ya kwenda kuanza, kwa sababu tulimuona pia hata kwenye tamasha la Simba hiyo ndo alicheza kama beki namba 5. Sasa anakwenda kupea na nani katika eneo la ulinzi? Kwa asilimia kubwa namuona zaidi kocha anaweza akawa na confidence zaidi ya kuanza na Karaboue Chamou, kwa maana ya kama mabeki wawili wakati na Lucien Delorme.
Na Rushine.
Why? Kwa nini? Kwa sababu Karaboue ni mtu ambaye hata kwenye michezo ya pre-season na hii mechi ambayo sasa Simba Day ndio amekuwa akitumika zaidi kwenda kukaba. Na hofu kama kocha kwenye selection yake ataamua kuanza na Abdulrazak Hamza kwenye defense. Kwa nini na hofu? Ukiwatazama mabeki hawa wawili, Lucien Delorme ni mzuri, ni mtu wa timing, lakini sio mtu ambaye ni mwepesi sana kukimbia, ila ni mzuri kwenye timing. Yaani wewe unaweza ukawa una kasi na mpira, lakini mwenzio ana kasi ya akili.
Ni brain.
Kwa maana ya CS ni brain master. Anaweza kwenda kuiba mpira akakuacha na kasi yako kapitiliza. Si ndio? Sasa kwa nini Hamza na Lucien wakicheza pamoja naona kuna shida? Hawa ni namba 5 wote wawili. Yaani ukimwangalia anapocheza Hamza ni mtu ambaye anataka yeye ndo amalize, awe mtu wa mwisho, kwa maana ya beki namba 4 anapokwenda kukaba yeye awe free kwenda kuclear makosa ya beki namba 4. Na hiki kitu nilikiona kwa dakika chache kwenye mchezo wa Simba Day. Hamza alirudishwa akacheza kama beki wa chini akipata na yeye pamoja na Lucien Delorme. Dakika chache Hamza tayari akameshafanya makosa ambayo alikuwa anakwenda kuigharimu timu moja kwa moja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili Hamza awe free anahitaji beki namba 4 ambaye ni mwepesi, ana uwezo wa kureact haraka kwenda kuzuia mikimbio ya mpinzani. Sasa naangalia kwamba Lucien Delorme kama atacheza na Karaboue Chamou, inawezekana kukawa kuna nafasi nzuri ya Simba kwenye kuzuia, lakini inaweza ikatoa nafasi nzuri ya utulivu zaidi katika eneo la ulinzi. Hilo ni eneo la kwanza ambalo nasema na wasiwasi nalo, lakini hapo hapo midfield ya Simba, kwa maana hapa namwangalia, unajua mimi namsikiliza kwa umakini mkubwa sana Fadlu Davids. Inawezekana Fadlu hawezi kukaa kwa waandishi akawaambia mpaka dakika hii na miss namba 8. Licha ya kwamba tumemwona Nabi Kamara amecheza kwenye mechi moja ya hii ya Simba Day na ametuonyesha na kitu cha aina gani. Lakini ukiangalia ukiwa unacheza big match unahitaji wachezaji wa daraja gani, wa aina gani katika haya maeneo? Yusuf Kagoma ni riski sana ukimwacha yeye anakaba peke yake kwenye mechi ambayo wapinzani wanafanya high pressing. Yanga ya Romain Folz, Yanga ya msimu uliopita ya kocha aliyepita, ni Yanga ambayo against Simba Yanga wanafanya high pressing, na tumeona kuanzia msimu uliopita Yanga anashinda magoli mawili mechi ya mwisho. Moja kati ya hatari kubwa ambayo alikuwa nayo Yanga, wakipola mpira wanaenda kumshambulia Simba, ilikuwa ni hatari. Mipishano ya Mzize na Pacome Zouzoua ilikuwa inawachanganya mabeki wa Simba. Sasa kwenye defense, angalia wakati Yanga wanafanya hivyo, midfield ya Yanga ilikuwa na nani? Na Aucho na Mudathir Yahya kwenye eneo la kiungo, ambao wote walikuwa na uwezo wa kupola mipira, na bado Simba walikuwa na mtu kama Fabrice Ngoma ambaye ana uwezo wa kupola mipira na kusafirisha mbele. Sasa Kagoma alikuwa anajikuta yupo kwenye wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaachiwa mzigo mkubwa wa kufanyaje? Wa kukaba. Sasa kwenye game hii leo, Young Africans unajua wameongeza idadi ya wachezaji wenye kasi pale mbele. Maana yake ni kwamba utarajie mechi kama ya leo lazima ili Fadlu awe sehemu salama zaidi kucheza na double pivot. Kwa maana viungo wawili, mmoja as box to box midfielder, umeelewa?
Ambaye ni nani?
Mmoja kama defense midfielder. Ndio hapo sasa unaelewa kwa nini kila sehemu ambayo Fadlu akihojiwa anamtaja Fabrice Ngoma kwamba nimeondokewa na Fabrice Ngoma.
Ambao ni nani?
Na hata leo nikikwambia wewe tunamzungumza Nabi Kamara ambaye tumemwona kwenye mechi moja, lakini ukisema namba 8 wa Simba ambaye akisimama unasema anakwenda kucement ubora kwenye eneo la kufanya ile as a box to box midfielder.
Nabi typically Nabi Kamara, he's not a number 8.
Yes.
Lakini kwa sababu ni versatile player anatumika by the way.
Yeah. By the way, umeelewa?
Lakini yule ni typical left fullback ambaye pia anaweza kutumika namba 4 na namba 5 au 6 atakacheza vizuri.
Fullback au sita. Umeelewa vizuri sasa?
Namba 8 Nabi Kamara nilimuona juzi, he was very calm, anacheza mpira vizuri kwa utulivu.
Lakini issue yake ilikuwa ni kupiga zile direct passes, ilikuwa mchakato mwingine mgumu kwake.
Ya, nafikiri na hapo umeongea pointi ya msingi sana.
Alikuwa anarusha sana pasi nyuma.
Kwenye mpira unaweza ukawa na namba 8, lakini namba 8 ana vitu gani? Against nani? Umenielewa? Na timu yako ina balance ipi? Ndio vitu vya msingi vya kujiuliza. Tactically unaweza ukawa na double pivot ya hao wawili, namba 6 na namba 8. Lakini namba 8 mmoja akawa yuko direct sana, yani yeye ana enjoy ku attack, sio kurudi kuzuia. Ukishakuwa na namba 8 ambaye ana enjoy zaidi ku attack, maana yake ni kwamba kwenye mistari mitatu, ile line ya kwanza, ya pili na ya tatu, defense, midfield na eneo la finishing, eneo lako la kiungo kutakuwa na kitu kinaitwa kukatika. Yani Kagoma na namba 8 wake unakuta kuna space kubwa. Maanake mpinzani kama anacheza ile tunasema high pressing, maanake ujue kabisa kipola mpira pale katikati anakuta shimo ni kubwa sana. Nitakupa mfano mdogo. Mzize aliwafunga goli msimu wakati unamalizika, goli la pili alipiga pass katikati, umenielewa?
Kwa Pacome
Anapiga na kwenda kwa Pacome. Mzize alifanya running mpaka anakwenda kureceive mpira akiwa free, hakuna mtu ambaye anakwenda kukaba, umenielewa?
akiwa free. Shaacha.
Ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Kwa nafikiri moja kati ya vitu ambavyo naangalia ili Simba kuwa na usalama mkubwa sana na kuiona Simba inakwenda kuumeza mchezo wa dabi, kwanza ni hilo eneo la kiungo kuwa na watu wawili ambao wana uwezo wa kusaidiana majukumu ya kukaba.
Okay, fine. Turudi basi hapa. Turudi hapa chap sekunde moja. Nataka tu kuremind kitu. Simba walijaribu kutengeneza mfumo kwenye pre-season na tuliona kama vile ilikuwa inataka ku work out hivi. Kagoma hakusafiri kipindi kile. Kwa unaona kuna namna ambavyo Jean Charles, kocha alianza kutaka kuwaweka wote wawili kwa pamoja wacheze, Neo Maema na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua alishuka kama midfield number 8 ambaye yeye alikuwa anatoka chini kwa ajili ya kusupply mipira, alafu juu namba 10 alikuwa anacheza Neo Maema as a number 10. So kama kuna namna yoyote kocha anaweza akaona huu uhaba wa kuwa na Alassane Maodo Kante, mchezaji ambaye ndo amesajiliwa kwa ajili ya eneo hilo, akaona Nabi Kamara he's very much fine akicheza kama fullback left, alafu bwana mdogo Anthony Mligo akaingia baadaye mara baada ya kuangalia pressure game inakuwa vipi kwenye dabi, alafu pale akacheza Kagoma na Jean Charles Ahoua, alafu namba 10 akacheza Neo Maema kwa ajili ya kuhakikisha anapiga zile pasi kwa maforward pamoja na mawinga kuhakikisha wanatengeneza nafasi.
Yeah.
Hauoni maybe it will be suitable?
Yes. Umezungumza vitu viwili ambavyo kwa pamoja lazima viyatazamwe kiufundi pia, nikiwa na maana ya kwamba Jean Charles Ahoua kama namba 8 tunasema unamsogeza mbali na goli, yani unamfanya afikirie zaidi ku drop deep kuja kuchukua mipira, si ndio?
Sure. Yeah, yes.
Kwa Yusuf Kagoma. Na ukishafanya hivyo, maana yake unampa kazi kubwa Neo Maema ya kupokea mipira na kupiga zile killer pass kwenda kwa namba 10. Sasa ukimwangalia Jean Charles Ahoua, ukimpa hiyo role ya kukimbia sana uwanjani, anaweza kuifanya. Anaweza kuifanya kwa asilimia kubwa. Hofu yangu ni kwa Neo Maema, ubunifu utakuwepo kama Ahoua ata drop deep sana, kwa sababu mechi iliyopita of course ni mechi ambayo haikutupa nafasi kubwa ya kuidiscuss Simba, si ndio?
Bonanza ile ni bonanza.
Kama Bonanza.
Sababu wachezaji wengi walicheza.
Yani hapa sasa tunataka tunamuelezea Neo Maema kwa according to alipokuwepo.
Yes.
Umenielewa?
Tuangalia Bafana Bafana
Lakini yes, lakini mechi ya juzi ulimuona ni Neo Maema ambaye yeye mwenyewe kuzifikisha huduma kwa Soa ilikuwa ni changamoto.
bado haja adopt haraka.
Na ndio maana wengi waliona dakika chache zile Soa alikuwa kama mtalii uwanjani.
Yeah.
Yaani hatengenezei nafasi. Kwa nini? Tutazungumza, tutazunguka kote kwamba Ahoua ana sifa hizi, lakini bado Ahoua akiwa juu pale kuna kitu cha kwake cha ziada anakiongeza.
Okay.
Umenielewa vizuri? Na ndio maana ukiangalia Ahoua msimu uliopita akapiga assist nyingi, pia akascore kwa sababu ni eneo ambalo alikuwa yuko karibu na nini? Na goli. Kwa hiyo moja kati ya mtihani ambao atakuwa nao Neo Maema kwenye mechi ya leo kama anaanza, namna gani ataconnect eneo la namba 8 na namba 10 na kufikisha mipira kwa eneo la namba 9, kwa sababu washambuliaji wote watakaanza yote kati ya hawa wawili, Steven Mukwala, Selemani Mwalimu. Kama anaanza Dese Mukwala, maana yake Mukwala tunamfahamu staili yake ya uchezaji.
Anaenda pembeni, anaenda anahangaika.
Anaenda pembeni, kushoto, maana yake ni nini? Unatakiwa uwe na namba 10 ambaye ni mbunifu kuangalia mshambuliaji wake amekimbia eneo gani.
Tupe mpira wapi? Ukutane na Mukwala.
Yes, umenielewa? La sivyo afanye hivi, kudrop deep, kuchukua mipira mingi kwa amruhusu Elie Mpanzu ana cutting kuingia ndani kuongeza idadi ya wachezaji. Maana anaweza kawa na namba 10 wawili ambao wanatoa faida ya kutengeneza nafasi zaidi.
Sasa itadepend Yanga wana approach vipi game. Kama Yanga wata approach game kwa na wenyewe kwa double pivot.
Kwa maana muda Duke.
Sasa hapo ni mfano labda Mudathiri na Duke au Balakonte na Mudathiri.
Yes. Yeah.
Maana yake utarajie kuona kwamba Yanga kwenye hiyo approach wanataka kuwabinya Simba wasisogee zaidi na mpira katika eneo lao la juu. Sasa kama watawabinya Simba itabidi watumie tena maeneo ya pembeni. Maana yake ndio hilo sasa, Mpanzu anakosa ile nafasi ya cutting, analazimika kwenda wide zaidi ili kuwafanya Yanga wavutike washambulie maeneo ya pembeni, kwa sababu moja kati ya silaha ambayo Simba wako nayo kwenye mchezo wa leo ni Kibu Dennis, na anajua hakuna mtu yoyote atakayemzungumzia, lakini mimi naamini miongoni mwa silaha hatari ambayo Yanga wanaiogopa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo leo ni Kibu Dennis. Kwa nini? Trending yake kwenye dabi ya Kariakoo, ni mtu ambaye huwa anaivaa kweli kweli dabi, yaani huwa anaamini kwamba hii ni mechi yangu ambayo natakiwa nionyeshe kwa nini niko Simba. Na mechi nyingi ambazo Kibu Dennis kakutana na Yanga kawafunga licha ya kwamba timu imepoteza, lakini yeye amekuwa mwiba kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo naamini miongoni mwa mitihani ambayo Yanga watakutana nayo ni upande wa Kibu Dennis Prosper.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.